Hakuna Mungu mwingine wa kukurudishia hiyo sifa na utukufu. Peke yako unastahili utukufu, peke yako unastahili Bwana mwema na mwaminifu, peke yako unastahili unaishi na kutawala milele, peke yako wewe ni mtakatifu Mfalme, wala hakuna mwingine zaidi yako Mungu wetu na Bwana wetu. Pokea shukrani, sifa na utukufu Mfalme. Unastahili wewe uliye katika enzi yako, unastahili wewe ni Mungu mwenye uchungu na uweza wote.
Kristo. Basi mwalimu tunakukaribisha.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa neema na upendo na uaminifu na ukuu wako. Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu, hatuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, heshima, utukufu, enzi, mamlaka na nguvu, kwa maana unastahili. Tunakushukuru kwa saa hii ambayo umetupa tena kibali cha kuwepo mbele zako e Bwana, nasi tunajikabidhi mikononi mwako katika damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo, neema yako na nguvu zako zitufunike, damu yako inene mema kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi akitufundisha sasa na mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako. Lihimidiwe jina lako tangu sasa na hata milele. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena, siku yetu ya pili ya semina yetu ya kina mama na kina dada, na wale ambao hatukuwepo siku ya jana. Wangapi jana walikuwepo? Okay. Wangapi hawakuwepo? Tumsifu Yesu Kristo. Si rahisi sana kurudi maeneo tuliyopita jana, ila unaweza ukaingia kwenye mtandao na ukafuatilia somo la jana, lipo kwenye YouTube ya Emmaus Media, lakini pia Watengeneza Boma TV. Utaingia mle ndani utaangalia somo la jana na somo la leo, lakini nitakuwekea msingi wa mahali ambapo tuliachia jana. Jana tulikuwa tunatazama mwanamke kama nafasi kibiblia, mwanamke kama nafasi kibiblia, na tukawaona wanawake wawili ndani ya Biblia. Tukaona mwanamke aliyeumbwa sura na mfano wa Mungu, ambaye Biblia ya Kiswahili inamuita mwanamke, lakini Biblia ya Kiingereza inamuita mwana wa kike kwa maana ya jinsia, lakini Biblia ya Kiswahili inamuita mwanamke. Na tukaangalia mwanamke aliyetoka kwa mwanaume ambaye Biblia ya Kiswahili inamuita mwanamke na Biblia ya Kiingereza inamuita mwanamke. Nikakwambia ni wanawake wawili tofauti kwenye Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke aliyetokana na Mungu kwa sura na mfano wa Mungu, na akapewa nafasi ya kuwa mwana aliye wa kike. Nikakwambia mwana ni nafasi, wa kike ni aina ya mtu aliyewekwa kwenye nafasi. Ndio maana kwenye Biblia tuna mwana wa kike, mwana wa kiume. Na nikakwambia pia wa sura ya pili anaitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa kwa mwanaume. Na nikakwambia ili mwanamke na mwanaume wa sura ya pili waweze kuishi vizuri kama mke na mume, lazima mume awe baba kwanza kabla hajawa mume, ili mke awe mwana kwanza kabla hajawa mke. Ndio maana anaitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa kwa mwanaume. Ndivyo ambavyo Biblia inatuambia. Na kama sababu yake ya kuitwa mwanamke, sababu ni kutwaliwa kwa mwanaume, Maana yake ni mwana kwanza kabla hajawa mke. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kupitia hilo somo litakusaidia hasa wewe unayetamani kuingia kwenye mahusiano au wewe uliyeko kwenye ndoa tayari. Somo la muhimu sana kwako. Nimeongelea nafasi ya Mungu kama baba, nafasi ya baba, nafasi ya mume na nafasi ambayo namna zinavyofanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Na nikasema kama mume hajafanyika baba kwako kabla hajafanyika mume, kuna vitu mtavipata kwenye kimfumo. Lazima mume afanyike baba kabla hajafanyika mume. Ndio maana anaitwa mwanamke kwa sababu ametokana na mwanaume. Ndivyo Adamu alivyosema. Ile neno kutokana maana yake nini? Mwanamke ametokana na mwanaume. Na kama ametokana na mwanaume, maana yake si swala la uhusiano wa ndoa tu kwanza, la mke kwa na mume kwanza, ni uhusiano wa baba na mtoto kwanza. Ndio maana wengi ambao wamezoea kuangalia send off, baba ndiye anayetakiwa kumkabidhi mtoto au kutoa nasaha kwa mtoto anapoolewa. Baba ndiye anayetoa nasaha na kuruhusu mtoto kufunga ndoa. Na kati ya maneno ambayo huwa baba anamwambia binti yake, nenda kafuatilie wa baba wengi, kati ya maneno huwa anamwambia ni kwamba nilikuwa na wewe kama mwanangu, nilikuwa nakushauri, sasa umepata mwenzio, lolote litakalotokea mtashauriana wawili, likishindikana mtakuja kwetu kama walezi. Unajua maana yake anataka kusema nini? Nafasi yangu ya baba anayo mumeo sasa. Kwa hiyo ukija kwangu unakuja kama mshauri, ila nafasi ya baba anayo mume. Kwa maneno yale maana yake anaikaimisha ile nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na tuliomba kwa ajili ya hizo nafasi Mungu aweze kuzitengeneza na zikae mahali pake. Na leo nataka tuangalie pia maana nyingine ya mwanamke. Jana tulikuwa tunaangalia mwanamke kama nafasi au mwanamke pamoja na nafasi. Leo nataka tuangalie maana nyingine ya mwanamke na vita alionayo mwanamke. Maana nyingine ya mwanamke na vita alionayo. Na tunachoenda kuangalia leo ni hiki. Mwanamke ni kiwanda kinachotengeneza aina ya watu ambao Mungu anawataka kuwaleta duniani. Mwanamke ni kiwanda kinachotengeneza aina ya watu ambao Mungu amekusudia kuwaleta duniani. Mwanamke yeyote ni kiwanda ambacho kazi yake ni kutengeneza aina ya watu ambao Mungu anawataka duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anapotaka kizazi fulani kitokee duniani au aina fulani ya mtu itokee duniani, kiwanda cha kumtengeneza huyo mtu ni mwanamke. Na mwanamke kama kiwanda akiharibiwa, bidhaa itakayotoka hapo haitakuwa na kiwango kusudi. Mwanzo na 5 mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 15, nilikwambia noti. Naamini Mungu amempa vitu pesa, ila niko hapa siku hizi chache kukuwekea msingi. 15 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 6. 15 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, Baada ya mambo hayo, Bwana akamjia Abrahamu katika njozi akinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani ndiye atakayenirithi. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni habari ya Ibrahimu ambayo wengi tunaifahamu. Amefika nchi ya Kanaani, Mungu anamtokea anamwambia, mimi thawabu yako kubwa sana. Abrahamu anamwambia, unaniambiaje wewe ni thawabu yangu wakati ninakufa sina mtoto? Na huyu Eliezeri Mdameski aliyezaliwa nyumbani kwangu ndiye atakayenirithi. Na Mungu akamjibu akamwambia, Eliezeri Mdameski hatokurithi wewe, isipokuwa atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekurithi. Biblia inasema akamchukua akampeleka nje, akamwambia, tazama mbinguni, kahesabu nyota za mbinguni ukiweza, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Mungu alimsemesha Ibrahimu juu ya uzao aliyoweka ndani yake na kitakachotokea kwenye huo uzao na baraka ambayo Mungu ameweka kwenye huo uzao na mafanikio ambayo Mungu ameweka kwenye huo uzao, na akamwambia utafanikiwa kama nyota za mbingu, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Naye akamwamini Bwana na Bwana akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Tatizo la Ibrahim, baada ya kugundua uzao aliobeba umebarikiwa na viuno vyake vimebarikiwa, watoto walioko, Mungu kwanza alimweleza kuna watoto viunoni mwako, alafu si tu watoto, ni watoto waliobeba agano na baraka. Baada ya Ibrahim kujua hilo, kilichotokea ni Ibrahimu na Sara kutafuta mahali pa kutolea hao watoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni Ibrahimu na Sara kutafuta mahali pa kutolea hao watoto, wakifikiri kwamba maadamu viuno vya Ibrahimu vimebarikiwa, maadamu watoto walioko ndani ya Ibrahimu wamebarikiwa, maadamu sistimu ya uzao ya Ibrahimu imebarikiwa, basi mahali popote utakakotokea huo uzao utatoka na baraka. Hilo ndio kosa walilofanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana si kila mwanaume anaruhusiwa kuzaa na kila mwanamke, na si kila mwanamke anaruhusiwa kuzaa na kila mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Si kila mwanaume unaruhusiwa kuzaa naye. So inategemea wewe ni kiwanda cha kutengeneza nini. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye semina wanaume niliwaambia, sio kila mwanamke ni wa kuzaa naye. Sio inategemea katengenezwa kama kiwanda cha kutengeneza nini. So mwanamke ni kiwanda. Sasa hawa ndugu, baada ya kugundua Ibrahimu amebeba uzao ndani yake Na ni uzao uliobeba agano la baraka. Sura ya 16, baada ya hii baraka, unaona kwenye sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa kwa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe, maanake akamuoa mke wa pili awe mkewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unisikilize vizuri. Watu wengi sana wanafikiri kwamba Ibrahim alizaa na kijakazi. Si kweli. Kwa sababu alikuwa kijakazi, lakini kabla ya kuzaa naye, Biblia inasema Sara alimtoa akampa awe mke wake. Na kwenye Agano la Kale walikuwa wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Ndio maana Daudi alikuwa nao, Sulemani alikuwa nao, Ibrahim alikuwa nao, Yakobo alikuwa nao. Hakikuwa shida na ilikuwa halali kabisa. Kwa baada ya Sara na Ibrahim kukubaliana na taratibu kufuata, Hajiri akawa mke halali wa pili kwa Ibrahim, na Ibrahim akaingia akazaa. Ninachotaka uone cha kwanza, hakuzaa na house girl, hakuzaa na mjakazi, alimzaa na mke wake wa pili aliyeitwa Hajiri. So kabla hajazaa naye alishamtoa kuwa mke tayari. Haleluya. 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 Sasa mstari wa 4 anasema, basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba. Naye alipoona kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Kwa hiyo Ibrahim alipolala na Hajiri, alilala naye kama mke mdogo, ameshamuoa tayari na akapata mimba. Alipata mimba, mtoto alitoka wapi? Kwenye viuno vya Ibrahim vilivyobeba agano, kwenye viuno vya Ibrahim vilivyobeba baraka, kwenye viuno vya Ibrahim vilivyobeba ahadi, kwenye viuno vya Ibrahim vilivyobeba agano la mataifa. Kwenye sura ya 15 alishabarikiwa na akaambiwa uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Kwa viuno vyake na uzao wake ulishabarikiwa. Akaingia akamwoa Hajiri akazaa naye. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kosa la Ibrahim, hakujua Hajiri ni kiwanda kipi na Sara ni kiwanda kipi. Tatizo la Ibrahim linaloendelea duniani mpaka leo, hakujua Hajiri anayezaa naye ni kiwanda kinatengeneza nini na Mungu anataka nini. Yeye alichojua mtoto ni mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa mstari wa 11 anasema hivi, malaika wa Bwana akamwambia. Sasa baada hapo huyu binti aliondoka, akiwa njiani ametoroka, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio na mateso yako. Kwa hiyo huyu mtoto alikuwa tumboni na Mungu alimjua na akatoa jina aitwe Ishmaeli. Na baadaye huyu ndugu, huyu dada alirudi akakaa kwa Ibrahim mpaka akajifungua mtoto. Sasa nenda sura 17 kuanzia mstari wa 15 mpaka 21. Anasema hivi, Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki Na tena nitakupa mwana kwake, na nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Unaona hicho kiwanda? Sara na tumbo lake la uzazi alitengenezwa kiwanda cha kuzaa sio taifa ila mataifa, cha kuzaa sio taifa ila mataifa. Anasema hivi, wa kabila za watu, sio tu kuzaa mataifa na kuzaa wafalme wa kabila za watu. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho akiingia mtoto mle ndani anadisainiwa kuwa mfalme wa kabila za watu, anatengenezwa atoke sawasawa na Mungu alivyotaka atoke. Ni kiwanda ambacho kitamshapu atoke sawasawa na kile ambacho Mungu alimkusudia duniani. Amemkusudia kuwa mfalme wa kabila, amemkusudia mataifa watoke ndani yake, lakini cheki huyo mfalme anatengenezewa wapi? Hatengenezewi mbinguni, anatengenezewa kwenye tumbo la Sara. Ndio maana amesema wazi, kwake yeye watatoka wafalme wa makabila, watatoka mataifa, na wafalme wa makabila watatoka kwake. Kwa nani? Kwa Sara. Kwa nini? Nimemtengeneza kama kiwanda cha kuzalisha aina hiyo ya watu nao wataka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa Ibrahimu anamwambia Mungu hivi, mstari wa 17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka. Akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye mgeuze Ishmaeli kilichotokea. Haleluya. Haleluya. Anasema angalau basi Ishmaeli apate kibali kwako, aishi mbele zako, abebe hilo agano, abebe hiyo baraka, abebe hicho ambacho umekusudia kwenye viuno vyangu. Mruhusu Ibrahim abebe hicho ambacho ulitaka ukipitishe kwa Sara, mruhusu basi Ishmaeli abebe. Na Mungu akamjibu akamwambia hivi. Mungu akasema sivyo, lakini kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamuongeza 12, nami nitamfanya awe taifa kuu, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka. Kwa nini? Mungu anasema kwa sababu umeamua kumwombea Ishmaeli, nitamsaidia, nitambariki, atazaa mazaidi 12, atakuwa taifa kuu. Lakini agano nililoagana na wewe na viuno vyako sitapitisha kwa Ishmaeli, nitapitisha kwa Isaka ambaye Sara atakuzalia. Kwa nini Sara anaingia? Ni kwa sababu aina ya mtoto ambaye Mungu alitaka abebe hilo agano, abebe hilo kusudi, ambaye alikuwa anamtaka duniani kwa kupitia Ibrahim, Mungu alitaka apite kwa Sara ili atoke akiwa amedisainiwa kubeba alichotakiwa kubeba, kwa sababu Sara alitengenezwa kama kiwanda cha kuzalisha wafalme wa makabila, kama kiwanda cha kuzalisha mataifa. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka afanye agano na Ibrahimu na wafalme wa makabila wapatikane kwake, awe baba wa mataifa yote, hakuna namna ambaye angeridhia huyo mtoto apite kwenye kiwanda kingine. Haleluya. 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 Mwambie mwenzio wewe ni kiwanda.
Tegemea aina ya bidhaa itakayotoka kwako. Si kila. Ndio maana wanawaambia wadada, haijalishi umechelewa kiasi gani, usiende mahali kwa sababu umechelewa. Nenda mahali kwa sababu unaona kuna maono yako yako hapo. Inawezekana kabisa umetengenezwa kuwa kiwanda cha kuzaa wafalme, wewe umeokota mtumwa. Umetengenezwa kabisa kiwanda cha kuzaa wafalme, umekutana na Hajiri na ndio umeingia naye. Unaingia kwenye vita kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa sababu mawili, aidha Mungu apeleke huo wito kwa mtu mwingine, au ampruni upya Hajiri mpaka afanane na Sara. Na itategemea itachukua miaka mingapi. Unasema kwa namna gani? Kama alimpruni Sara miaka 90 ndio anaruhusu mtoto apite. Fikiri akiamua kumpruni Hajiri. Haleluya. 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 Kama aliamua kumtengeneza Sara miaka 90 ndio anaruhusu sasa hiki kiwanda kimekamilika, anaweza akapita huyo mtoto ili afanane na niliyekuwa namtarajia. Fikiri angeamua kwamba okay, maadamu Ibrahim umeamua kuokota mtumwa na umeshaingia naye kwenye agano na siwezi kulivunja, basi unisubiri nimtengeneze ili afanane na Sara, apitishe kinachotakiwa kupita. Okay, kwenye agano jipya inawezekana kumtengeneza kwa sababu damu ya Yesu ipo, lakini kuna gharama yake. Haleluya. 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 Kuna gharama yake. Kwa sababu unauliza gharama ya namna gani? Gharama ambayo sasa mmeshaingia huko ndani. Umeingia kama mfalme na mtumwa. Na Mungu anataka mfanane, apitishe anachotaka mpitishe. Lazima mmoja atengenezwe afanane na mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ndio maana katika mazingira ya kawaida mafanikio na kiwango cha mafanikio ya mtu duniani inategemea si tu wito aliopewa na Mungu, si tu kusudi alilotoka nalo mbinguni. Kuwa kaburi. Kiwanda chako na si kama anasema hivi. Ikawa alipokisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano, sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Ni saa Yesu anahubiri Injili. Biblia inasema kuna mama mmoja akamtazama uwezo alionao, mafanikio alionao kwenye kile anachokifanya. Biblia inasema akaenda moja kwa moja tumbo lililomzaa. Tumsifu Yesu Kristo. Heri tumbo lililokuzaa na maziwa uliyonyonya. Anajaribu kumwambia Yesu, ninavyokutazama na mafanikio ulionayo kwenye hiki unachofanya na uwezo ulionao kwenye hiki unachokifanya, kuna mchango mkubwa sana kati ya hiki unachokifanya na aina ya tumbo lililotokea na maziwa uliyonyonya. Kuna mchango mkubwa kwenye hiki unachofanya na aina ya tumbo lililotokea na maziwa uliyonyonya. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo tumbo lililotokea Inaamua mafanikio yako ya kiroho na ya kimwili. Unasema kwa nini? Okay. Fikiri umetokea tumbo la mjakazi na unapambana kuwa mfalme. Umewahi kufikiri vita yake? Umetokea kwenye kiwanda ambacho kinatengeneza wajakazi, alafu umetoka kwenye hicho kiwanda kama bidhaa iliyotoka kwenye kiwanda kinachotengeneza wajakazi, alafu unapambana kuwa mfalme. Lazima vita yako ni ngumu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwenye Luka sura ya kwanza, nikupe tu mistari michache. Kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 41 na 42 na 44. Luka 1:41 na 42 na 44. Anasema hivi: ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwa Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake. Kumbuka tulikotoka. Huwezi kutoa kitu kisafi ndani ya kitu kichafu. Elizabeth anamwambia Mariamu, umebarikiwa wewe kati ya wanawake wote, na yeye na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu madamu mama ana baraka juu yake, uzao utakaotoka ndani yake utatoka na baraka. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutoa kitu kisafi ndani ya kitu kichafu. Kwa sio kaniambia kwamba mimi mtoto atakayenipa Mungu atafanana na Mungu anavyotaka. Atafanana na wewe ulivyo pia. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana watu hawajajua kwa nini mabinti wengi leo wana shida ya uzazi, wana vita kwenye uzazi. So ni vita kubwa. Ni rahisi sana kusema kwamba maadamu Mungu amemleta atamtengeneza, atafanana na anavyotaka yeye. Okay, mimi sikatai, lakini najaribu kuonyesha Biblia inasema atafanana na ulichobeba kama kiwanda. Mariamu alibeba baraka akazaa baraka. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa nini mzao wa tumbo lake abarikiwe? Ni kwa sababu mama aliyembeba mimba amebarikiwa. Haleluya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Usiishie tu kusema Mungu msaidie awe kama unavyotaka. Wewe ni kiwanda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Umsaidie awe kama unavyotaka. Si unajua kuna viwanda vya simu na aina za simu. Piga maombi ili kiwanda cha simu hii kitoe simu ambayo si ya kwake. Unasema unajua kwa Mungu yote yanawezekana. Tuombe hapa tufunge mpaka Nokia ikitengeneza iwe Tecno. Vitu vingine ni kanuni. Mwambie mwenzako vingine ni kanuni. Haleluya. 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 Nachotaka ujue, nataka ujue wewe ni nani na vita ulionayo kama mwanamke. Ndio maana ukishampenda Yesu kuolewa kwako ni vita. Ukishampenda Yesu kuzaa kwako ni vita. Sasa usipojua hiyo vita inatoka wapi, utakuwa Utumike kama kiwanda cha kuleta yule ambaye alitakiwa duniani. Kwa hiyo usishangae sana hata kijana aliyokoka mwenzio akaoa ambaye hajaokoka. Alafu unajiuliza mbona ameniacha hapa? Hujajua vita ulionayo, wewe ni kiwanda. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe nenda kafanya research, tafuta vijana waliooana, tafuta waliooana miaka 10, miaka 5 iliyopita. Nenda kauliza habari ya uzao wao, watakwambia. Wanafunga na kuomba. Lakini kuna watu wanatupa watoto jalalani. Hawawahitaji. Lakini wanaopenda Mungu wanawahitaji, hawawapati. Unafikiri hiyo vita inatoka wapi? Aina ya viwanda. Sio kama shetani anajua utakachobeba kesho kitakuwa cha kwake, anakupiga vita hivi. Haleluya. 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 Kwa hiyo lazima ujue iko vita unayopambana nayo kama kiwanda, na si wewe peke yako. Lazima kukaa na Mungu akupe mtu ambaye ni sahihi, kwa sababu kama amekusudia uzae mataifa, lazima akupe mwanaume ambaye kiuno chake kimebeba mataifa. Kama amekusudia uzae wafalme, lazima akupe mwanaume ambaye viuno vyake vimebeba wafalme. Hakuna namna ambavyo atakupa. Sasa fikiri Mungu amekutengeneza kama kiwanda cha kutengeneza mataifa na kutengeneza wafalme. Mume uliyekutana naye viuno vyake vimebeba wajakazi. Na unasema kama aliyosubiri Goliath, hakuna shida. Haleluya. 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 Nisiwe ni kiwanda cha namna gani? Lakini Biblia inaniambia kabisa Penina alikuwa na wana, hahitaji hata majina yao. Lakini Hana alipata mmoja peke yake anaitwa Samueli, tunamjua mpaka leo. Tatizo wote walitoka kwa Elikana, tatizo kiwanda walichopitia. Biblia inasema alikuwa nabii tangu tumboni mwa na tunamjua mpaka leo. Hakuna anayejua jina hata moja la watoto wa Penina. Tatizo si kwamba sio wote ni wa Elikana, ni wa Elikana wote. Wametoka kwenye viuno vya Elikana wote, lakini kiwanda walichopitia kinawatambulisha kama nani. Ninajua watakuja hapa watafundisha habari ya uzazi na uzazi wa mpango na madhara yake, lakini najaribu kufundisha vita ya uzazi kibiblia. Uelewe kuna vitu vingine ukifanya unaharibu kiwanda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Okay. Ndani ya uzao wa mwanamke kunaweza kukabeba laana au baraka. Ndani ya uzao wa mwanamke kunaweza kukabeba laana au kukabeba baraka. Kumbukumbu la Torati, uzao wa tumbo lako. Kwa hiyo sistimu ya uzao ya tumbo lako inaweza ikabeba baraka kwa namna ambavyo atakayepita hapo anatoka na baraka. Angeweza akasema watabarikiwa watoto wako, lakini anaposema uzao wa tumbo lako ni zaidi ya kubariki watoto wako, ni baraka inayokaa kwenye mfumo wa tumbo lako la uzazi kama kiwanda, ambayo anayetoka hapo anatoka naye. Alafu nenda mstari Wa 18, uone anachosema. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Kwa hiyo si tu uzao wako, lakini unaotoka kwenye tumbo lako, maana system yako ya uzazi inabeba laana. Kwa nini? Kwa ni kiwanda. Kama system ya uzazi imebeba baraka, kitakachozalishwa huko ndani kitatoka na. Kama system ya uzazi imebeba laana, kitakachozalishwa ndani kitatoka na laana. Ndio maana nakwambia mafanikio ya kiroho na ya kimwili pamoja na kutegemea vitu vingine, lakini yanategemea mfumo wa uzazi uliopitia. Kilichokwamisha Ishmaeli si swala la kwamba si mtoto wa Ibrahim, ni mtoto wa Ibrahim, lakini mfumo wa kiwanda alichopitia ili mkwamisha asibebe agano. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na ikibeba laana utajua. Ukisoma kwa mfano Hosea, kitabu cha nabii Hosea sura ya 9, Hosea sura ya 9 mstari wa 14. Hosea 9:14 anasema hivi: wape e Bwana, wape kitu gani? So, sikiliza anachosema. Wape e Bwana, wape kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu. Okay. Pamoja na kwamba kuna sababu za kwamba ukizaa mtoto unakosa maziwa, zinaweza zikawepo sababu za kitaalamu, lakini kibiblia ni adhabu. Haleluya, haleluya. Kibiblia ni adhabu. Wape tumbo lenye kuharibu mimba ni moja wapo ya laana, na maziwa makavu ni moja wapo ya adhabu inayotokana na hiyo laana. Sasa madaktari watakueleza vya kwao sasa na kazi waliosomea kwamba unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa kula hivi. Mimi sibishani nao. Ila ninachojaribu kuonyesha ni kwamba mfumo wako wa uzazi ni kiwanda, inaweza ikabeba baraka na laana na adhabu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia Zaburi ya 22, Zaburi ya 22 mstari wa 9, Zaburi ya 22 mstari wa 9 anasema hivi: wewe ndiye uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Wewe ndiye uliyenitoa tumboni, ulinitumainisha matitini mwa mama yangu. Okay. Kwa hiyo kwenye matiti au maziwa ya mama yake kwa mtoto pamewekwa tumaini. Sasa anasema ulinitumainisha matitini kwa mama yangu, huku anasema uwape maziwa makavu. Maana yake ni nini kuwa na maziwa makavu? Ni kukosa tumaini kwa mtoto aliyekuja. Ndio maana usishangae na kata tamaa ovyo. Haleluya. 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 Ni ishara kwamba aliyekuja hana matumaini. So, anatakiwa tumainishiwe kwenye maziwa ya mama yake. Na kama maziwa ya mama yake amepewa maziwa makavu kama adhabu, ni ishara ya kwamba aliyekuja hajabeba tumaini.
Ninajaribu kueleza angalau kwa ufupi uelewe, ili unaposimama kuomba kama mwanamke, uombe ukiwa na ufahamu, ukijua vita ulionayo. Ndio maana hujajua dhambi ilipitia mwanamke na wokovu ukapitia mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Biblia inatuambia Adam na Eva, Eva ndiye aliyekuwa kwanza kula tunda, na akala tunda la mti waliokatazwa wasile, akampa mumewe naye akala. Maana yake nini? Maana yake mwanamke akikosea kwenye nyumba, akawa kwanza kukosea, baba kukosea ni rahisi zaidi kuliko baba akikosea kabla mama hajakosea. Wengine hawajaelewa. Biblia inasema hivi, mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, asiye na hekima anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mjenzi wa nyumba ni mwanamke na mbomoaji wa nyumba ni mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Asi kwamba wababa hawana makosa, wanayo, lakini makosa ya baba hayabomoi nyumba kirahisi kama mama yuko vizuri. Watu wengine hawajaelewa. Kwani Mungu amesemaje? Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Fikiri mlinzi kakosea. Unasema lakini sasa Adamu kwa nini asingekataa? Lakini sasa Adamu kwa nini alipewa tu lile tunda akala? Kwa nini Adamu? Unisikilize. Mlinzi ndiye aliyetekwa kwanza. Mlinzi akitekwa, anayelindwa hana msaada. Ndio maana ukiwakuta walioko ndani wametekwa, usipambane na walioko ndani, pambana na mlinzi getini. Na mwizi akija, shabaha yake ya kwanza ni mlinzi, sio walioko ndani. Haleluya. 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 Kwa ukikuta vitu ndani vimeibiwa, wa kwanza kuulizwa nani? Mlinzi. Kwa ukikuta nyumba yako imeharibika, wa kwanza kumharibisha nani? Mlinzi. Haleluya. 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 Sio nafasi rahisi kama unavyofikiri. Mwanamke ni mlinzi kiroho na ni mlinzi kimwili. Na akikosea kulinda kwenye hao maeneo mawili, uwe na uhakika hiyo nyumba haitakuwa nyumba. Wengine hawajaelewa. Ni rahisi sana kumkuta nyumba haina baba, baba katangulia kwa Mungu. Ni rahisi kuikuta imesimama. Katafuta ambayo haina mama, ina baba peke yake. Utaelewa ninachosema. Okay. Wamama wengi wakifiwa wanaweza kustahimili kuishi peke yao, ila wababa wengi wakifiwa hawawezi kustahimili kuishi peke yao, hata kama umri umeenda. Unakaaje bila mlinzi? Tumsifu Yesu Kristo. Kama ungejua power alionayo mwanamke, kuna namna ungejitazama tofauti. Si kama unaelewa mwanamke ndiye aliyevuruga dunia nzima mpaka leo tuna dhambi ya asili. Na si kama unaelewa mwanamke ndiye aliyetumika kuleta ukombozi mpaka leo tuna msalaba na wokovu. Ni kiumbe ambaye akikaa kushoto madhara yake ni mabaya, na akikaa kulia faida yake ni kubwa.
Haleluya. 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 So kama vile ambavyo dhambi ilipita kwa mwanamke na wokovu ulipita kwa mwanamke. Kama vile ambavyo Eva alikataa maagizo ya Mungu akaasi, ndivyo ambavyo Mariamu alikubali maagizo ya Mungu na kutii. Wote ni wanawake. Inategemea nani ameamua kumtumia. Ndio maana ukikuta mwanamke anayetumiwa na Mungu, kaa naye mbali. Na ukikuta mwanamke anayetumiwa na shetani, kaa naye mbali zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Na vita yake si ndogo. Vita yake si ndogo. Sijui kama unaelewa. Okay. Sina muda wa kupitisha kwenye kila andiko. Lakini nenda kasome habari za kina Samson. Maadui zake walipomtafuta kwenye kila kona wakamkosa, walipita wapi? Kwa mke. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Pamoja na nguvu alizokuwa nazo za kupiga simba na kuua simba na kurarua simba kama anararua mwanambuzi, Biblia inasema. Lakini alikuwa akifika kwa Delila anasema yote. Power iliyoko ndani ya mwanamke inategemea unaitumiaje tu. Tuulize wanaume, tunajua kama kuna jambo unapanga, huna mpango wa kulifanya haraka, usimwambie mke wako. Sababu utamwambia jioni sina hela, kesho atakuuliza ukuta tunajenga lini? Wana nguvu za ushawishi za kufanya mambo yafanyike. Swala ni wanazitumiaje? Sio kamwambia nawaza kujenga, umejiroga. Atalala asubuhi, atalala, ataamka asubuhi, atauliza. Mtakaa mtajadili, hatuna ada ya watoto asubuhi, jioni atauliza tunajenga lini? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Lakini ana umakini mkubwa ndani yake. Ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu zaidi ya kimoja na vyote vikaenda. Utakuta anapiga deki, amebeba mtoto mgongoni, kuna sufuria jikoni, chakula kinaendelea kuiva, ana simu anaongea, anaandika. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanaume akifanya kimoja mpaka amalize ndo afanye cha pili. Ukimwambia afanye kazi hizo zote kwa pamoja, unajua kitakachotokea? Utakuja utamkuta zote hakuna aliyomaliza hata moja. Kaacha hii nusu, kaacha hii nusu, kaacha hii nusu, kaacha, haviendi. Ndio maana tunasema tunatafuta ada. Ukileta swala la ujenzi unamdisturb. Hana uwezo wa kubeba mawili matatu kwa wakati mmoja, ila wewe una uwezo wa kubeba matano kwa wakati mmoja na ukayamanage yakaenda. Ndio maana unataka kitu, naambiaga wanaume, ukitaka kitu kifanyike huko nyumbani, mwambie mke wako. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie. Nakumbuka wakati tunaishi Magomeni, nisimama pale Moshi nikafundisha somo la panua mahali pa yako, kwa maana utafanikiwa. Nilipofika nyumbani, notes zilizofundisha mwenyewe zilinibana. Kaniambia hatuwezi kufundisha wengine wapanua wakati sisi hatupanui, tunaondoka hapa. Nikamwambia tunaondokaje? Hatuna hela, tunajengaje? Akasema tunajenga.
Sifu Yesu Kristo. Mimi nataka niwaambie ukweli. Hatuna akiba ya milioni 1 tunaanza ujenzi. Halafu unakaa unawaza, anakuja kuambia hakuna shida, yatakwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunataka uhakika kwanza. Na hii ni nature yetu. Unajua tumeumbwa kama wanaume, tumeumbwa kama baba, tumeumbwa kama kiongozi. Kiongozi hutaki kuonyesha kufeli. Kwa unachukua tahadhari mapema usije ukafeli. Kwa mpaka ujihakikishie ndio uanze safari. Mwanzo mbele kwa mbele. Unakuwa mnyonge unaenda, lakini ndio mnafika. Nachojaribu kuonyesha ni nguvu iliyoko ndani yako ikiweza kutumika vizuri ina matokeo chanya makubwa. Haleluya. Sasa shida iliyoko ni kwamba walioko upande wa adui wanajua kuitumia kuliko walioko kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini ninachojaribu kuonyesha ni wewe ni kiwanda, una vitu si kimoja ndani yako. Sio kimoja. Hebu angalia Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4 mpaka 7. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala kila kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe hautapita kichwani pake, juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Najaribu kuonyesha nini? Mungu anapotaka kufuatilia hatima ya mtu, huwa haanzi kuifuatilia baada ya kuzaliwa. Huwa anaanza kuifuatilia anapoingia tu tumboni. Ndio maana tumbo lako la uzazi ni kitu cha muhimu sana kwa Mungu. Mfumo wako wa uzazi ni kitu cha muhimu sana kwa Mungu. Anamwambia mama yake Samuel, jihadhari usinywe kileo wala usile kitu chochote kilicho najisi, kwa maana utachukua mimba. Mungu anaandaa kiwanda. Utachukua mimba na utazaa mwana, naye atawapiga Wafilisti na kuwaokoa Israeli, wala wembe hautapita juu ya kichwa chake, kwa maana atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni kwa mama yake. Kwa hiyo maanake tumbo la mama linaweza likaweka naziri. Mungu anaweza akalitumia kuweka naziri na kilichoko kwenye tumbo. Atakuwa mnaziri wa Mungu tangu lini? Tangu siku anaingia tumboni. Kwa akiingia tu tumboni nafunga naye naziri. Kwa hiyo wewe unatembea unafikiri umebeba mtoto, kumbe umebeba naziri. Sasa angalia vita itakayotokea. Okay, kama Mungu anamfuatilia tangu tumboni, wewe unafikiri shetani huwa anasubiri azaliwe? Kama Mungu anamfuatilia tangu tumboni, unawazaje shetani huwa anasubiri ili azaliwe? Naye anaenda tumboni huko huko, na vita yake inakuwa si ndogo. So ghafla tumbo lako la uzazi linageuka kuwa vita kati ya Mungu na miungu. So miungu inamtaka huyo mtoto atoke sawasawa wanavyotaka, abebe cha kwao. Saa hiyo na Mungu naye anamtaka, Tengeneza awe anavyotaka, abebe cha kwake. Ghafla tumbo lako la uzazi linageuka uwanja wa vita. Sasa fikiri, hujui kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu ukufunike ili kulinda kilichoko uko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Isaya 49 nakuonyesha tu mistari haraka haraka kwa sababu ya muda. Isaya 49 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 49 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 49 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: nisikieni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni. Bwana ameniita tangu tumboni. Toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Haleluya. Haleluya. Tangu tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Okay. Maana yake ameniita tangu tumboni. Kwa hiyo wito wako hauanzii unapozaliwa. Wito wako unaanzia kwenye kiwanda kinachoitwa tumbo la uzazi. Ili kama umeitiwa kuwa nabii, tumbo la uzazi likushepu utoke kama nabii. Au unasema nabii mtu wa namna gani? Lazima awe mtu mpole, lazima awe mtulivu, mtu asiyependa kelele, asisikie zaidi sauti za watu, aweze kusikia ya Mungu. Anadizainiwa wapi? Tumboni. Haleluya. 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 So kama anapewa wito tangu tumboni, kwa kama akiitwa kama nabii, tumbo la uzazi litamshepa atoke kama nabii. Akiitwa kama mchungaji, tumbo litamshepa atoke kama mchungaji. Ndio maana kuna mtu mwingine ukimwangalia muonekano wake tu unaakisi wito wake. Watu wanaona huyu mwinjilisti, lakini hata hawajakuona unahubiri. Kwa nini? Hali yako, namna ulivyodesainiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ameniita tangu tumboni mwa mama yangu, akanitaja jina langu. Kimfumo unatakiwa kujua jina au jina la mtu linatakiwa kujulikana tangu tumboni. So jina linabeba aina ya wito. Si wengi ambao leo wakipata, Mungu akiwapa mtoto wanamuuliza jina. Ataingia kwenye kitabu cha majina, atafute jina ambalo sio common. Hajajua jina linabeba aina ya wito na kazi. Unasema kwa namna gani? Utamwita jina lake Yesu, kwa maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Jina limebeba maana ya wito wake na kazi yake. Ndio maana hapa anasema ameniita kwa jina langu tangu tumboni kwa mama. Wakati huo unasubiri azaliwe, utafute kitabu cha majina. Mungu ana jina tangu. Fikiri huja. Haleluya. Haleluya. Okay. Mungu kamdesign awe mchungaji, wewe unamuita Samson. Wewe una uhakika atapiga kondoo? Hana uvumilivu wa kuvumilia kondoo, ni mpambanaji. Haleluya. Haleluya. Nachojaribu kuonyesha nini? Mfumo. Ameniita tangu tumboni mwa mama yangu, naye amenifanya kichwa changu kuwa upanga mkali. Sasa anaendelea maneno kuongea pale. Na ninachotaka ujue ni kwamba Wito wa mtu unaanzia kwenye tumbo. Kwa hiyo wakati umebebwa ndani ya tumbo la mama yako, inategemea mama yako alikuwa kwenye mazingira gani. Lakini unapobeba mtoto ndani yako, usibebe mtoto, beba wito ulioko ndani yako. Na kama umebeba wito, uwe na uhakika shetani hawezi kukufurahia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa hiyo ni vita ya kiroho. Ulivyo wewe na mfumo wako ni vita ya kiroho, kwa sababu ni kiwanda cha kutengeneza aina ya mtu ambaye Mungu anamtaka duniani. Na huyo mtu akiingia kwenye hicho kiwanda, vita inaanza hapo hapo, kwa sababu wito wake unatajwa pale, kazi yake inatajwa anapoingia kwenye tumbo pekee. Kila kitu chake, maisha yake na mwisho wake uko pale akishaingia tu kwenye tumbo. So kabla hajaingia kwenye tumbo ni roho tupu, haina mwili. Akiingia kwenye tumbo inaanza process ya kumtengeneza, na hatima yake ya duniani inawekwa hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Unatembea ukiwa umebeba hatima ya huyo mtu mpaka mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo namna utakavyokaa wewe ndio itakayomsaidia yeye afike hatima yake. Ndio maana huyu mama aliambiwa usinywe kileo wala usile kitu najisi. Ndio maana mwanamke yeyote akiwa mjamzito lazima maisha yake yabadilike, sababu umebeba wito, umebeba hatima ya mtu huko ndani, na inategemea Mungu anataka atoke wa staili gani. Huyu sijui kama unaelewa kwa nini ilibidi Mungu aruhusu Mariamu akalelewe kwa Elizabeth wakati wa mimba yake. Alimtengeneza akamhamisha mpaka mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini nakueleza hivi? Ni kwa sababu kuna vitu ukiwa navyo na huyo anayetoka akitoka navyo ni vitu vigumu. Ndio maana Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na vitu ambavyo Yeremia hakutakiwa atoke navyo kwa mama yake. Mungu anasema okay, inawezekana nimemsemesha mama yako ajitakase, hajanisikia. Inawezekana nimemsemesha mama yako ajiweke wakfu kwa ajili ya huo uzao, hajanisikia. Inawezekana nimemsemesha mama yako alichobeba, hajanisikia. Na kuna vitu sitaki utoke navyo, kwa hiyo nitakutakasa ndani ya tumbo lake, utoke wewe kama wewe, umwache na vitu vyake. Sasa ni wangapi wanapata baraka namna hiyo? Hata kama huwezi kujitakasa, basi shika hata hilo tumbo, mwambie Mungu, nataka huyu mtoto akitoka asitoke na cha kwangu ambacho si cha kwako, aniache nacho, atoke na cha kwake. Kama umeshindwa kujitengeneza na kukaa kama Mungu anavyokutaka, muombe basi hata yeye asije akatoka na ulicho nacho. So akitoka na ulicho nacho kitakugharimu tu baadaye. Kwa hiyo umeelewa nafasi ya mwanamke na aina ya kizazi tulicho nacho leo. Kwa ukimkuta mwanamke analalamika juu ya kizazi kilichoko duniani leo, hajijui. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema hivi, Ukikuta mwanaume anasema watoto wa siku hizi bwana, na mwanamke anasema watoto wa siku hizi bwana, ujue hajielewi. Sababu yeye ndio kiwanda. Umewahi kufikiri kiwanda kinatoa bidhaa yake au kinailaumu bidhaa yake yenyewe? Yaani umetengeneza shati mwenyewe unasema hili shati bwana hata halifanani. Okay, kwani limetoka wapi? Na kwa sababu hiyo ni kati ya mtu anayepigwa vita duniani. Na vita yake si ya kwake tu, ni vita inayoendana na uzao aliobeba. Haleluya. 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 Na kwa sababu ya hiyo vita, kwa sababu ya hiyo vita, unakuta wengi wanafika mahali ambapo walichagua miungu mingine, kukawa na vita malangoni. Kwa hiyo kama familia yako ina miungu mingine, ujue lango lako la uzazi lina vita. Unapochagua Mungu mwingine, vita inaingia kwenye malango. Mojawapo ya lango linaloingia vita, lango la uzazi. Mlango wa uzazi unageuka kuwa vita. Ukiangalia 25, 22 na 23, anasema hivi: watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa fani. Akamwendea kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu zimefarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Okay, fikiria haya maamuzi yamefanyika tumboni. Huyu mama amebeba mimba, ana watoto mapacha, wakaanza kupigana tumboni. Ghafla tumbo limegeuka kuwa uwanja wa ngumi. Wanapambana, wanang'ang'ania na lango, nani atoke wa kwanza awe mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema Esau akamshinda Yakobo akatoka wa kwanza. Lakini wametoka wanang'ang'ana, nani awahi kupita? Kufa. Alipoenda kumuuliza Mungu akamwambia, una vita kubwa kwenye tumbo lako. Wewe unaona umebeba watoto, hao sio watoto. Hayo ni makabila mawili yako ndani yako. Fikiri umebeba mimba ya makabila mawili. Alafu unategemea shetani akutazame kawaida tu. Na mataifa yako ndani yako. Yaani huyo mtoto uliyembeba, mmoja ni kabila na taifa, wa pili ni kabila na taifa. Kwa hiyo hapo kwenye tumbo lako umebeba makabila mawili na mataifa mawili. Ndio maana vita yake imekuwa ngumu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ndio maana vita yake imekuwa nzito. Kwa nini? Kwa sababu wakati unawatazama kama watoto, sio watoto, ni mataifa na makabila yako tumboni mwako. Na shetani asingetamani atoke na baraka zake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Hosea sura ya 12. Ya tu nikupe mistari tu. Hosea sura ya 12. Hosea sura ya 12. Mstari wa 2 na wa 3. Bwana naye ana matokeo na Yuda, naye atamwadhibu Yakobo kwa kadiri ya njia zake, kwa kadiri ya matendo yake atamlipa. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino, na alipokuwa mtu mzima alikuwa na uwezo kwa Mungu.
Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Okay. Tumbo lako la uzazi ni soko. Andika tu hivi. Tumbo lako la uzazi ni soko. Isaya 46. Isaya 46. Tangu mimbani, mliochaguliwa na mimi tangu tumboni, mlionunuliwa tangu mimbani. Okay. Maana yake Mungu aliingia kwenye tumbo lako akanunua. Huwezi nunua kitu ambacho hakiuzwi. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi nunua kitu ambacho hakiko sokoni. Kwa kama Mungu aliingia kwenye tumbo lao akachagua alafu akanunua, uwe na uhakika mfumo wa tumbo lao la uzazi ulifanyika soko ambapo Mungu anaweza akanunua kilichoko ndani na shetani anaweza akakinunua. Inategemea nani amepata nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaweza akanunua kilichoko huko ndani na shetani anaweza akanunua kilichoko huko ndani. Inategemea nani kapata nafasi ya kununua kilichoko. Lakini Mungu anaweza akanunua na shetani anaweza akanunua. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa hiyo inategemea nani amepata nafasi ya kununua kilichoko ndani ya hilo tumbo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho. Tumbo lako la uzazi ni shule. Tumbo lako la uzazi ni shule. Tumbo lako la uzazi ni shule. Na mwalimu ni wewe mwenyewe. Ni shule na mwalimu ni wewe mwenyewe. Zaburi ya 58. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Zaburi ya 58 mstari wa 3 anasema hivi. Zaburi 58 mstari wa 3. Wasio haki wamepotea tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Wasio haki wamepotea tangu tumboni. Maana yake nini? Wanasema uongo, wanasema uongo wakiwa kwenye tumbo la mama yao. Okay, kawafundisha nani? Anasema hivi, wasio haki wamejitenga tangu Tumboni wamepotea wakisema uongo. Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna tabia kizazi kinazaliwa nazo ambacho hawajajifunza mahali pengine, wamejifunza wakiwa tumboni mwako. Ndio maana katoto kanakuwa na tabia ambayo yeye kametoa wapi. Kijaribu kaangalia akajachangamana na mwenzie, mahali ambapo unaweza ukasema kameiba hiyo tabia, lakini kanayo. Unajaribu kujiuliza kaitoa wapi? Okay, cheki wakati ukiwa na mimba yake ulikuwa unafanya nini? Angalia ukiwa na mimba yake ulikuwa unafanya nini? Mungu wa roho, wewe ni mtu wa tofauti mno, na unahitaji kujitambua. Pamoja na kwamba utafundishwa habari ya mpango wa uzazi kwa njia za asili, Father atakuja atafundisha afya ya uzazi. Ninaamini wengine watakuja watasema vitu ambavyo Mungu kwa ajili ya sasa.
Kwenye kitovu chako. Sema, e Mungu Baba, nanyenyekea kwako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, naomba toba na msamaha na rehema na huruma yako kutokana na maisha niliyo nayo na hali halisi niliyo nayo kwenye maisha inayosababisha na kiwanda nilichopitia cha tumbo la uzazi la mama yangu. E Bwana, ninaomba rehema zako, ninaomba huruma yako, chochote nilichotoka nacho kwenye hicho kiwanda cha tumbo lake la uzazi, ninaomba toba na msamaha, ninaomba rehema na huruma yako, na kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninajikata kuanzia sasa iliyotoka nao kwenye tumbo lake la uzazi, ikiwa ni tabia, ikiwa ni nguvu za giza, ikiwa ni urithi, ikiwa ni uharibifu wa aina yoyote iliyotoka nao kwenye tumbo lake la uzazi, kama lango kwenye tumbo lake la uzazi, kama kiwanda kwenye tumbo lake la uzazi, kama shule kwenye tumbo lake la uzazi, kama soko, ninajitenga nacho kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa basi kama ulivyomtenda Yeremia, nami unitende leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda mbele za huo mfumo Baba, katika jina la Ramashaka. Tumepita kwenye viwanda ambavyo yamkini ile Bwana haribika, kwenye viwanda yamkini vilibeba roho za uchawi na uganga na ushirikina na miungu mingine, zilibeba tabia ambazo hazikukaa sawa, vinaathiri maisha yetu. E Bwana, tunanyenyekea kwako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Tabia tulizotoka nazo, robo shaka rabako rababababababababa robo shaka rimasana, nguvu za giza, nguvu za giza zilizojificha kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, ziachie maisha yake, ziachie isiyofaa iliyopandwa ndani yangu kama kiwanda, kama kiwanda, kama shule, kama shule, kama lango, kama ninaing'oa sasa, naikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza zilizojificha kwenye kizazi changu, kwenye kizazi changu na tumbo langu la uzazi, zinazosubiri na kushikilia uzao wangu na kizazi changu, ninakataa, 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 ninakataa mapepo yanayosubiri watoto wangu, mapepo yanayosubiri ndoa yangu, ninakataa, ninakataa, ninavunja, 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 ninavunja uharibifu wowote, uharibifu wowote ulioko ndani yangu, kama kiwanda, kama kiwanda. E Bwana, nitengeneze, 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 nihudumie sasa, niwe kama unavyotaka, nipitishe unachotaka kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, omba uwe yule ambaye Mungu umetaka. Kataa hizo nguvu za giza, raboshaka riboshaka, nguvu za giza, nguvu za giza kwenye tumbo lake la uzazi, achia kizazi chake, achia kizazi chake, achia tumbo lake la uzazi, tumbo lake la uzazi, tumbo lake la uzazi. Raboshaka riboshaka ramandarabako rikokoriama rabashaka rimashaka ribosaka. Unasubiri watoto wake, unasubiri uzao wake, unasubiri uzao wake. Ribosaka ribosaka ribosaka, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Rabasaka, roho ya uchungu iliyokaa kwenye tumbo Rikokoriama, Ramashada, Rikokorama, Rabokokoko, Rikikikiriama, miungu shikilia mfumo wako wa uzazi, siku zako, siku zako, zako, siku zako zilizoshikiliwa na nguvu za giza, na nguvu za giza, ziachiwe, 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 ziachiwe. Raboshaka, Rabokokokokokoko, Rikoko, Rimasaka, Ramandarabako, Ramashaka, Riboshada, Ramashada. Kwenye mfumo wao wamebeba system ya uchungu ndani ya mfumo wao, na inasubiri uzao utakaopita hapo ili utoke uzao usio haki, utoke uzao usio haki. Ramashadoroboseki, Ramashadoroboseki. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Vita ya mahusiano ulio nayo, vita ya mahusiano ulio nayo inayowinda ulichobeba na kilichowekwa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aingilie kati hiyo vita, aingilie kati hiyo vita, aingilie kati hiyo vita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu iliyosimama mbele yako ipanguliwe sasa, ipanguliwe sasa. Nguvu za giza zilizosimama mbele yako, Mungu ashughulike nazo kwenye hilo lango la mahusiano, kwenye hilo lango la ndoa, vita iliyoko kwenye hilo lango, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, kwa damu ya Yesu, achia roho ya uchungu iliyokaa ndani yako, kwa damu ya Yesu ikutoke sasa, iachie kwa damu ya Yesu. Yes, umeumizwa kwenye mahusiano, hukujua shetani alikuwa anawinda kuharibu ulichobeba ndani yako. Inawezekana umefikia mahali unajisikia vibaya. Inawezekana umegundua umeharibu mfumo uliokuwa nao. Nenda mbele za Bwana, achia moyo wako, mwambie Mungu, hata kama kuna uharibifu umetokea, hata kama kuna uharibifu umetokea, inawezekana umetoa mimba, inawezekana umewahi kufanya, umewahi kunywa pombe, umewahi kufanya chochote kile ambacho unajua kimeharibu mfumo wako wa kiroho. Jiachie tu mbele za Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ramashadorobose. Yes, naona mabinti watatu, una vita ya mahusiano na uko kwenye hatua ya kukata tamaa, na ulikuwa humwelewi Mungu. Ghafla umegundua vita ulionayo, na sababu ya hiyo vita, shetani anawinda kilichobebwa ndani yako, anawinda ulichobeba. Akikipata hicho ameharibu kizazi chote. Ramashandoroboseke, Ramandaraboseke, Ramandaramashike, Rimashandaramase. Nasikia tu ndani yangu nikuombee nguvu za kustahimili, nguvu za kustahimili, nguvu za kustahimili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inamleta huyo binti mikononi mwako. Wewe ndio unayejua kuchoka kuliko ingia ndani ya moyo wake. E Bwana, hakuna anayejua mahali anapopita, hakuna anayejua mazingira anayokutana nayo. Amekutana na vita ambazo saa nyingine ameshindwa hata kuzitafsiri, lakini shetani alikuwa anawinda alichobeba ndani yake, na amechoka. E Bwana, nami nakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, ninaomba e Bwana, mpe neema tena ya kustahimili mpaka wakati wako utakapoachia. E Bwana, haijalishi ameumia kwenye mazingira yepi, haijalishi ahadi zimeahirishwa ngapi, lakini shetani anawinda kuvuruga alichobeba kwenye maisha yake. Nami katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema yako na nguvu zako ziwe juu yake. E Bwana, umfunike tena, mfalme wa amani, mpe stamina ya kungoja tena, mpe stamina ya kukusubiri tena, mpe stamina ya kubaki kwenye neno lako. Oh, hata kama muda unaonekana umeenda, mpe kustahimili e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako iwe juu yake.
E Bwana, uvumilivu na uaminifu wako ukakae juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Tunakushukuru e Bwana, tunakutukuza mfalme wa amani. Pokea sifa na utukufu kwa maana unastahili. Asante kwa neema yako na uaminifu na ukuu wako. Tunakubariki kwa siku ya leo. Mungu, siku ya kesho uwe nasi tena katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watoto wako e Bwana, bariki watumishi wako watakaosimama katika madhabahu hii e Bwana kwa ajili ya ujumbe wako e Bwana, katika jina la Yesu. Wape kibali na neno la kusema kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa neema na upendo wako na nguvu zako zilizotufunika. Tuhudumie usiku wa leo e Bwana, tengeneza tena kiwanda ambacho umetuweka ndani yetu e Bwana, tengeneza tena mifumo iliyoharibika ndani yetu, ng'oa kila mbegu iliyopandwa ndani yetu e Bwana, kila ulichokusudia tubebe, watoto wako wakabebe kwa utukufu wa jina lako. Sifa na heshima tunakupa kwa maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Pigie Bwana Yesu makofi.